Hii kuonyesha kwamba nchi kama nchi wakati wote inatakiwa iombewe amani. Waumini na wasiokuwa waumini wote waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie amani. Kama wanavyosema wenye kusema hapana, tuanze hiki kwanza kisha ndo amani. La, amani kwanza kisha ndio vitu vingine. Soma suratu Quraishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kile kiswa kirefu ambacho sote tunakijua cha Abraha kutaka kuchafua hali ya hewa pale Maka, aondoshe amani na watu waliokuwa wakifanya biashara za mashariki na magharibi wasiweze kupita tena, lakini wakazi waliokuwa wakiishi pale wavurugikiwe, mambo yaharibike. Mwenyezi Mungu alitia mkono wake mwenyewe akapitisha cha kupitisha, amani ikarudi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akasema faliabudu rabba hadha albait, watu waendelee kuabudu, watu waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, watu waendelee kutafuta maisha. Kwa nini? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum, kwa sababu aliwahakikishia amani kwanza, kisha mfanye mambo mengine.